Tukauangazie mchezo wa Simba Sports dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri kwenye michuano mikubwa ambayo inatarajiwa kuja kuzinduliwa hapa Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo ni Simba dhidi ya Al Ahly, lakini michuano yenyewe ni African Football League. Tumeshasikia mengi sana kuhusiana na mikakati na mipango ya upande wa Simba, namna ambavyo wanajiandaa kwenda kuhakikisha kwamba wanaijaza Benjamin Mkapa Lupaso, lakini pia Mwarabu anakufa hapo. Nini ambacho anakitazama Dominic Salamba kwenye mchezo huu na tathmini yake kwa mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Hapa nawazungumzia Al Ahly ya kule nchini Misri. Wao ni majiant wa Afrika, wanakutana na mnyama Simba ambaye kwenye michuano ya kimataifa huwa anakuwa na taswira na sura nyingine kabisa. Nini ambacho anakitazama moja kwa moja? Karibu tuungane naye. Salamba, mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi, kwema.
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Bila shaka umeshafanya tathmini ya vilabu hivi nane ambavyo vinakwenda kushiriki kwenye michuano ya African Football League. Tuambie kitu gani ambacho umekinoti hususan kwenye timu hizi zote nane?
Kwanza ni miongoni mwa timu bora ambazo zilikuwa zinafanya vizuri katika msimu uliopita, lakini pia hata kwa maana ya records kuna timu ambazo tayari zimebobea katika hii michuano. Unapozungumzia timu kama Ahly tunajua ubora wake, timu kama Mamelodi katika miaka karibuni imekuwa na ubora mkubwa, TP Mazembe ana historia kubwa, Enyimba miongoni mwa timu kubwa, Simba katika miaka karibuni amekuwa na nguvu kubwa katika michuano ya kimataifa na kuweza kuvutia watu wengi kuweza kuifuatilia. Kwa hiyo ni timu ambazo zimekutana ambazo zina ubora mkubwa, lakini pia zina nguvu ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo CAF walichokifanya, wamechukua timu ambazo zimekuwa zina ubora katika misimu hii mitano ya kiushindani, ndio wakaweza kuzipata na kuja kufungua michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika.
Simba anakwenda kuwakilisha nchi kwa upande wa timu kutoka Tanzania na mechi ya kwanza dhidi ya Ahly. Si mara moja anacheza na Ahly hapa nyumbani, pengine mara ya pili au ya tatu kwenye historia na rekodi. Tuambie tathmini yako kwa mnyama Simba ambaye michuano ya Afrika msimu uliopita ligi ya mabingwa alishia robo finali. Alikutana pia na Wydad Casablanca, Raja Casablanca.
Nafikiri Simba amekutana zaidi ya mara tatu na Ahly ya Misri, na bahati nzuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa anafanikiwa kupata matokeo ya ushindi, na uzuri walikuwa wanakutana katika hatua ya makundi. Hasa ni walikuwa hatua ya makundi, siku zote Ahly anakuwa na sura tofauti. Kama utakuwa unafuatilia vizuri utaweza kuona miaka ya karibuni amekuwa akisuasua kutoka kwenye makundi kuingia robo finali, lakini anapovuka tu kuingia kwenye hatua ya mtoano inakuwa timu tofauti. Hata msimu uliopita ilikuwa tu matokeo ya Al Hilal ya Sudan na Mamelodi ndio yalimfanya yeye aweze kusurvive na kuingia robo finali. Kama Al Hilal ya Sudan wangeweza kushinda dhidi ya Mamelodi, maana yake asingepata nafasi. Lakini baada ya kuingia tu kwenye hatua ya robo finali, waga wanabadilika na kuwa timu nyingine na kwenda kwenye finali na kuchukua ubingwa. Lakini hata kuna msimu mmoja ambao alicheza na Simba aliweza kumaliza nafasi ya pili nyuma ya Simba, lakini alivyoingia tu robo finali akaenda kuchukua tena ubingwa. Ni timu ambayo when it comes kwenye hatua ya mtoano wanakuwa kwa tofauti. Kwa hiyo Simba hii ni mara ya kwanza kukutana Ahly katika hatua hiyo. Amekuwa kukutana Ahly katika hatua za makundi, kwa hiyo katika hatua ya mtoano ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tuende kuona itakuwa ni mechi namna gani, ingawaje ukiangalia ukubwa wa hii michuano, Ahly pengine angetamani kuwa taifa la kwanza kutoka Afrika kuchukua kwa mara ya kwanza hii michuano, na ukizingatia yeye ndo anaongoza kwa ubora na kuwa na vikombe vingi vya mashindano ya Afrika. Kwa hiyo nafikiri haitakuwa mechi rahisi, lakini pia Simba kwa kutumia historia yake, kwa kutumia uwezo alionao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nguvu ya mashabiki ambayo ameweza kuitengeneza, naamini kwamba angetamani kuweza kuona anakwenda kuendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya katika msimu huu. Lazima waweze kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi mkubwa, kwa sababu sio issue ya point, ni issue ya kupata matokeo ya jumla ambayo itakuvusha kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unapata ushindi mkubwa nyumbani katika mechi ya marudiano uweze kuwa na advantage, kwa sababu ukiangalia soka la Afrika sehemu kubwa linatawaliwa na matokeo ya uwanja nyumbani. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anashinda kwake. Kwa hiyo yule ambaye anapata matokeo makubwa ndio anakuwa na faida kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata.
Ukitazama Simba taswira yake kwenye michuano hii ya kimataifa, ile sura ambayo anaionyesha ni sehemu ambayo huwa wanapambana sana na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Hii ikihamia kwenye African Football League, unaona kitu cha tofauti kwa upande wa Simba na mechi hii dhidi ya Al Ahly?
Kwa sababu siku zote Simba wamekuwa wakijipambanua kwamba wanatamani kwenda kuwa miongoni mwa miamba mikubwa barani Afrika, na wanaweza kuwa shahidi katika misimu hii 10 mashindano wamekuwa na rekodi nzuri na kuweza kukusanya pointi nyingi pia. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakufanya Endelee kuwa katika hizi medani kubwa, ni lazima ufanye vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa, kwa sababu matokeo ya klabu bingwa na zile records za viwango ndizo zinapelekea kupata timu ambazo zitakwenda kuingia kwenye hii michuano. Zimeanza timu 8, lakini msimu unaokuja wasema kwamba wanakwenda kuanza kuongeza timu mpaka zifike timu 24. Kwa hiyo mantikio unaangalia Simba yuko miongoni mwa top 10 kwa maana ya ubora wa viwango barani Afrika, na anaweza kumaintain katika msimu huu akaendelea kubakia na kusogea chini. Kwa hiyo naona wakiendelea kwenda kudominate, kwa sababu sio rahisi katika msimu huu Simba akaweza kwenda kuondoka na kwenda kwenye 30 nyuma na kujikuta anatoka kwenye timu 24. Kwa hiyo naamini kwamba katika misimu ya karibuni na zile pointi ambazo amezikusanya na akiendelea kufanya vizuri kwa michuano ya klabu bingwa kwa kufika hatua nusu finali au finali, itakwenda kumjengea awe na pointi nyingi ambazo zitamfanya azidi kusogea kwenye ubora na kuwa miongoni mwa timu ambazo zitakuwa zina regular kuonekana kwenye michuano hii ya African Super League.
Nini kifanyike kwa mwalimu Robertinho na kikosi alichonacho hivi sasa cha wachezaji wa Simba ili kuhakikisha kwamba anapata matokeo ya magoli mengi hapa Benjamin Mkapa?
Nafikiri changamoto ya Simba haipo kwenye kufunga magoli mengi kama utakuwa unafuatilia kwa sasa. Changamoto yao ipo kwenye kuzuia na wao wasiruhusu bao. Hiyo ndio changamoto ambayo wanakutana nayo. Wanapata magoli lakini pia wana concede magoli, kitu ambacho katika michuano hii ya kimataifa, michuano ambayo kuna uwepo wa goli la ugenini, si kitu kizuri sana. Lazima uhakikishe kwamba unafunga magoli lakini unakuwa una ukuta mgumu ili ushindwe kuruhusu. Kama utapata magoli 3-1, maana ile moja inaweza kukuathiri katika mechi ya ugenini, au 2-1, ile moja itakuathiri. Kwa hiyo kubwa ni kutengeneza uwiano wa namba na aweze kuwa timu yake katika mazingira ambayo iwe na uwezo kuscore lakini isiruhusu magoli. Yaani ikiwezekana wao waanze clean sheet ambazo zitakwenda kwa sababu mwisho wa siku tunaangalia aggregate, mechi ya nyumbani na mechi ya ugenini. Ukija kusum up mshindi wa jumla anaweza kwenda kuendelea. Kwa binafsi ningemshauri tu aweze kutengeneza uwiano wa timu inapokuwa inashambuliwa, timu inapokuwa ina mpira na inapokuwa inashambuliwa na timu ikiwa ina mpira, ili kutengeneza uwiano wa namba ambao utafanya safu ya ulinzi ishindwe kuwa open na kuweza kuadhibiwa katika mechi ambazo zinakwenda kufuata.
Ubora na ugumu wa Al Ahly uko wapi kwenye kikosi chao? Tuwagusie majiants hawa.
Unapozungumzia icon, unapozungumzia brand, unapozungumzia mpira wa Afrika ni lazima utaizungumzia Ahly. Ndio timu bora kwa maana hata kwenye usajili ndio timu ambayo ina package na maso kuweza kuchukua mchezaji yoyote, wanaweza kubadilisha wachezaji na timu ambazo ziko ligi kuu nchini Uingereza. Kwa hiyo sio timu ndogo, kwa hiyo ni timu bora, imesheheni nyota wote. Kuwa tu katika benchi la Ahly maana yake ni bora. Kwa hiyo kikosi chao ni bora kwa wale ambao wanaanza na ambao hawaanzi. Kwa hiyo kikubwa ambacho kitakwenda kuisaidia si kuhakikisha kwamba wanakwenda kujitoa. Yaani unapocheza kama Ahly lazima uweze kuwa na nguvu mara mbili ya kile ambacho wao wanakifanya, kwa maana ukimbie sana kiwanjani, utumie nafasi. Kwa hiyo Ahly ni timu ambayo haitakiwi uipatie space, ni timu ambayo haitakiwi ufanye makosa mengi hasa kwenye safu ya ulinzi. Kuna makosa ambayo safu ya ulinzi wa Simba inakuwa inayafanya katika mechi ya ligi. Makosa kama yale ukifanya kwenye mechi dhidi ya Ahly, maana yake yote unakwenda kucount magoli. Kwa hiyo lazima safu ya viungo, safu ya ulinzi wa Simba, kwa maana walizo pembeni na wakati wakina Che Malone, wakina Kennedy, wakina Inonga, wakina Shomari Kapombe, wakina Meduseni, wapunguze makosa kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia viungo ambao kwenye klabu ya Simba wakina Onana, wakina Saido, lazima wahakikishe kwamba timu ikiwa haina mpira wanakuja kusaidia na kuongeza namba ya wachezaji wengi kwenye sehemu ya ulinzi ili kupunguza mianya, kwa sababu kunakutana na timu kama Ahly hauruhusiwi ufanye makosa mengi. Kwa hiyo ni timu bora ambayo inaweza kuadhibu katika mazingira ambayo ulikuwa haujatarajia. Kwa hiyo Simba wanakutana na timu bora barani Afrika. Kwa hiyo lazima wao waweze kujipanga na kujiandaa zaidi ya uwezo wa kawaida ili pengine kuweza kupata matokeo.
Mechi ni saa 12, pengine mashabiki baadhi walikuwa wanazungumza saa 12 bwana, kama tunawafavor sana wenzetu. Kwako vipi kuhusiana na swala la muda?
Kwa sababu ni mechi ya ufunguzi na nafikiria patakuwa pana lojistiki nyingi, unafahamu nini, kamishna nzima, secretary nzima ya CAF itakuwa iko Tanzania na wageni waalikwa kutoka barani Ulaya. Kwa hiyo lazima patakuwa panaanza na event mbalimbali ambazo zitakwenda kuanza, lakini pia umeangaliwa muda ambao utakuwa ni convenience hata kwa mataifa mengine kuweza kuangalia, kwa sababu hii mechi sio ya Simba, hii ni mechi ya CAF ambao wanakuja kuhost mechi. Kwa hiyo wameangalia protocol nyingi ambazo zimeangaliwa ili kutengeneza mazingira hata kibiashara kwamba watu wengi waweze kuona, lakini kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki pia kwa wageni na wenyeji kuweza kucheza. Binafsi naamini sio muda mbaya, sababu ukiangalia si mara moja si mara mbili, sasa ligi yetu imepiga hatua, tunaweza kushuhudia mechi nyingi za usiku. Leo hii Simba na Yanga ni mechi chache sana ambao wanacheza nje ya muda wa usiku, muda mwingi ni usiku, pengine tukaenda mikoani, baadhi ya viwanja ndio wanacheza saa 10. Kwa hiyo kwa maana ya usiku wamezoea, lakini Lakini pia hata hali ya hewa saa hizi ni nzuri kwa upande wa Simba. Kwa hiyo naamini kwamba kama watakuwa wamejiandaa bado wanaweza kupata matokeo bila kujali muda gani mchezo unakwenda kuchezwa.
Tunatarajia kuandaa AFCON ya michuano ya mataifa huru Afrika mwaka 2027, lakini kwenye African Football League kutakuwepo na viongozi wengi wa CAF, lakini pia huenda akawepo Gianni Infantino, rais wa FIFA. Ni fursa kwetu pia pengine kama taifa na bahati na heshima pia.
Ni fursa na bahati na heshima, lakini pia inakwenda kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuona zile progress, kwa sababu unafahamu kwamba shirikisho la soka Tanzania chini ya Wallace Karia wanafanya juhudi kubwa sana katika kuendeleza mpira. Leo unaona tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuhosti michuano ya AFCON 2027, viwanja vinatengenezwa. Kwa hiyo wanapokuja viongozi wakubwa wanaweza kuja kuona miradi mbalimbali ya kimaendeleo, na kuna funds ambazo FIFA wanakuwa wanazitoa kwa ajili ya kuweza kusupport soka la vijana, kusupport miundombinu. Kwa hiyo hii nafasi inakwenda kuwa ni fursa kwa Watanzania kuweza kuona CAF na FIFA wanaweza kuja kuleta na project gani nyingine. Leo hii tunakwenda kuandaa AFCON, kesho na kesho kutwa tukapata tuandae pengine michuano ya vijana ya dunia au ya Afrika. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambao kama taifa tuweze kujivunia, lakini pia ndio wakati wa kuweza kuonyesha tabia njema, lakini pia kuweza kusupport, kwa maana ya kwamba katika hiyo mechi ya Simba watu wengi waweze kujitokeza kuweza kwenda kushuhudia ule mchezo na pengine kuweza kuwa na kufanya au convince hao viongozi wakubwa wafikirie hata mechi nyingine kubwa baadaye uweze kuleta katika nchi yetu ya Tanzania.
Vipi mnyama akikaza anaanza kutoboa semifinal?
Yani katika hali ya kawaida when it comes to Ahly na Simba lazima utasema Ahly ni better so far compare na Simba, lakini ili uweze kuwa timu kubwa ni lazima uweze kuwafunga wakubwa. Kwa hiyo kwa maana ya kiwiano mimi Simba nampa asilimia 40, Ahly nampa 60, lakini ana jukumu la kuweza kuprove, na hata kama Simba akitolewa haiwezi kuwa story, kwa sababu ukiangalia kwa level tofauti, lakini Ahly atakapotolea manake itakuwa ni story na kufanya watu wengi waweze kuiangalia Simba. Kwa hiyo Simba ana faida ya ziada kwamba kama atapata matokeo na kuweza kufuzu hatua ya nusu finali itakwenda kumuongezea mtaji mkubwa wa kibiashara na kufahamika na pengine kufanya watu wengi waweze kuifuatilia na kuweza kuongeza viwango vya ubora katika soka la Afrika. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anaingia kama ni kwenda kutoa ni surplus, ni ziada ambayo akifanikiwa itaweza kumvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini uwezo ukakaa leo hii ukaidemand Simba au kuidai kwamba lazima iingie nusu finali na huko mbele yake anakutana na Ahly.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na Dominic Salamba kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly kwenye michuano ya African Football League. Amegusia hapo namna ambavyo timu hizi mbili zinatofautiana kwenye ubora, lakini pia takwimu na rekodi hususan kwenye michuano ya kimataifa. Naitwa Zaina Mohamed, Jafet Mipango nyuma ya kamera.